Kwa mara nyingine tena vurugu zimezuka katika bunge la kaunti ya Machakos. Ni baada ya wawakilishi wadi wa upande wa walio wengi bungeni kukatiza taarifa aliyokuwa anasoma bungeni Spika Anne Kiusya. Mtazamaji, hilo lilileta mvuguru baina ya baadhi ya wawakilishi wadi na kukakuwa na makabiliano makali. Naye Victor Ngaroya anatupakulia taarifa hiyo.
Mwendo wa saa 5 asubuhi vikao vya bunge vilianza vyema katika bunge la kaunti ya Machakos baada ya kusitishwa kwa zaidi ya miezi miwili sasa kufuatia vurugu. Lakini lisilotarajiwa lilitendeka tena, vurugu. Wanachama wa Wiper walishikwa na mafutu wakati Spika Anne Kiusya alianza kusoma taarifa kutoka afisi kuu ya chama cha Wiper jijini Nairobi, hali iliyomlazimu kufichwa na kutorokea usalama wake. Mwanzo spika alikuwa ametangaza mabadiliko ya uongozi kwa upande wa wachache, lakini alipofika upande wa walio wengi ndio alitonesha msumari kwenye kidonda.
MCA Matu ceases to be the minority party leader and is replaced with immediate effect by Honorable Francis Kavyu.
Hatua hii ikisitisha mara moja kikao cha asubuhi na hata kile cha mchana kisiendelee.
Speaker has the power to suspend the assembly on Standing Order 108, which allows her to suspend the sittings indefinitely. So that would have the effect of affecting the budget making process, supplementary budget and other business that was supposed to come to the House.
Hii ni property ya wananchi.
Nao wananchi wenye hamaki walijaa kwenye malango ya bunge hilo wakitaka lifungwe mara moja.
Kita hiyo mbunge tutafunga leo na wote watoke tuingie sisi kwa mbunge. Hatutaki vita, hatutaki vita ya kuua watu. Kwa hivyo wameshindwa na kazi, watoke wote. Tuingie tufanye kazi. Kwa hivyo hatutaki vita Machakos. Saa yote ni Machakos.
We have been following this assembly ever since. Lakini inaendelea hapa ni vita and supremacy battles. Kuangalia ni chama gani iko na nguvu na chama gani, ni upande mwingine una nguvu kuliko upande mwingine. No, we are not going to allow it and we are going to not allow vita ikuja hapa na vifo ije hapa. We are tired of these things.
Bunge hilo lilikuwa limerejelea vikao vyake baada ya kufungwa kwa zaidi ya miezi miwili baada ya vurugu kushuhudiwa baina ya pande mbili za wawakilishi wadi, wale wanaotaka spika atolewe na wale wanaotaka salie. Victor Ngaroya, NTV.